Tumepatiwa sisi kama wilaya miradi mitatu kwenye majimbo matatu ya wilaya Morogoro, na mradi mmoja upo jimbo la Morogoro Kusini, ambao ni mradi wa maji Mvuha. Pale tunaenda kuboresha huduma ya maji kwa kutoa maji kwenye mto Mvuha, kuyaingiza kwenye matenki na kusambaza kwenye majumba ya watu kwenye mji mzima wa Mvuha. Lakini pia tuna mradi wa maji kwenye jimbo la Mashariki, Kusini Mashariki, jimbo la maarufu kwa jina la Tale Tale Mbunge, ambapo pale tunajenga mradi wa kisima wa kutoa maji kwenye kisima kirefu, tunayapampu yale maji tunaweka kwenye matenki, tenki la lita 150,000 na kuyasambaza kwenye vituo vya jamii na majumbani. Huo mradi unaitwa mradi wa maji Kikundi. Na vile vile tuna mradi wa maji jimbo la Morogoro mjini, tunajenga mradi Kauzeni, na wenyewe ni maboresho kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Kauzeni iliyoko manispaa Morogoro. Miradi yote hiyo inaenda kutugharimu takribani bilioni 1.6 na miradi miwili imeshaanza utekelezaji kwa asilimia 15 takribani. Na kikubwa ni kujenga miundombinu ya matenki, ya mabomba na kufunga pumps na kujenga vituo vya jamii. Na kwa namna tulivyoweka mpango kazi wa miradi hii, mabomba takribani ya miradi yote tumeshanunua. Bomba yapo, kwa hiyo wakandarasi wapo site wanajitahidi zaidi kufanya zile structure work, civil work, na mitaro wanachimba, bomba zote wanazipata ofisini kwetu. Tuna mabomba ya takribani kilomita zaidi ya network ya mabomba zaidi ya kilomita 50 bomba tunazo. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufikia Juni 30 kwa muda uliowekwa na wa utekelezaji wa miradi ya COVID tutakuwa tumeshaweza kuwapatia wananchi maji kwa maeneo tuliyoyataja. Kikubwa sana ni kuendelea kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 Mama Samia kwa namna alivyoona umuhimu wa huduma ya maji na ugonjwa huu wa COVID, kwamba lazima watu wanawe mikono, lazima watu wawe wasafi ili kuepukana na kujikinga na maradhi mabaya. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wilaya Morogoro, wilaya yetu, tuna takribani watu wanaokadiriwa kuishi Morogoro sasa hivi zaidi ya 350,000. Na kati hao tumeweza kufikia watu takribani 260,000, sawa na asilimia 69. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 40, takriban 40 ambao hatujawafikia. Na tukiwahesabu kwa njia ya vijiji, tuna vijiji takribani 73. Na wilaya yetu ya Morogoro tuna vijiji 149. Kwa hiyo utaona bado kazi ni kubwa tunahitaji kuifanya ili kuweza kufikia na hao wananchi ambao hawajafikiwa na maji. Na ukija kwenye mipango ya kiserikali kufikia 2025 takiwa tu tumewafikia wananchi kwa asilimia 85.
Bomba za mradi wa maji Mvuha na baadhi ya maeneo mengine, kutokana na jinsi zinavyotoka kiwandani kuja huku, nyingi zimeshuka hapa eneo la ofisi, isipokuwa chache zimeshaenda kwenye maeneo husika. Mfano Kikundi kuna baadhi zipo na Kauzeni kuna baadhi ya bomba zipo, wanaweza kaanzia kazi. Lakini kwa mradi wa maji Mvuha itabidi bomba zisitoke hapo ofisini na kuelekea kwenye eneo la kazi. Upande wa mradi wa maji Kikundi sasa hivi upo kwenye asilimia 20, kwa sababu tayari tumeshalaza bomba kuu kutoka kwenye tenki, kutoka kwenye kisima kwenda kwenye tenki, na sasa hivi hapo sehemu chache ya kumalizia kufikia. Pia wanaendelea na kusafisha eneo la kujenga tenki. Nafikiri possibly wiki hii wataanza kufanya setting ya hilo tenki. Kwa upande wa Kauzeni nao the same tu Kikundi, na wapo asilimia 20, isipokuwa kuna changamoto ilitokea kwenye eneo la kusawazisha kwa ajili ya kujenga tenki kuwa na miamba mingi, kwa hiyo limechelewesha utendaji wa kazi kwa eneo hilo. Miradi yote hii inatekelezwa kwa muda wa miezi 6 na tayari sasa hivi tumeshavuka miezi miwili nafikiri, lakini inatarajiwa kukamilika mwezi wa 7 kwenye tarehe 16 hivi kwa miradi yote ya COVID.
Tunashukuru kwanza kwa kutuletea huu mradi wa maji.
Tuko juu ya mradi wa maji, manake tunatibulika na kuchimba misingi mitaro ili maji tupate.
Kutokana baadhi ya maji kidogo tumepata nayo shida, ila kwa sasa hivi utapokamilika huu mradi tutanufaika kwa kiasi, kutokana ile shida ya maji kidogo tutaondoka nayo.
Tuko Lukangazi sehemu moja, mlima mmoja sana naitwa Mwana nini, huku Mwana nini ndio tuko huku juu.
Vile vile tunashukuru sana, tunashukuru ingawa ni shida tuliopitia, ila mpaka sasa hivi hata kama hujakamilika, ila kuna asilimia za kukamilika.
Ajira lakini lazima uwe na nguvu kazi. Ajira. Sasa mvua imekong'ota juzi, mahindi chekwa, basi manake anatibulika na komola, kazi mtangalia.
Utapokamilika tutashukuru zaidi vile vile, hasa huu mradi ulivyokuja, baadhi kwenye ajira kidogo hivi zimeongezeka ongezeka za watu kuchimba mitaro, ingawa shida shida.
Mvua imenyesha.
Huu mradi wa maji kukamilika, naona utakuwa na mafanikio makubwa, maana sisi kwetu ilikuwa maji shida, umeona maji shida sana, lakini hapa tulipo kwanza tunashukuru kwa kutuletea huu hapa mradi wa maji.